Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwamba umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya kilama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na dakika 270 za moto kwa Yanga ndani ya Vpl. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga ndani ya mwezi Oktoba ina mechi tatu za moto ndani ya Ligi Kuu Bara, ambapo itakuwa na kazi ya kusaka pointi tatu kwenye mechi hizo ndani ya dakika 270. Kumbuka mpira ni dakika 90 kama wasemavyo wana spoti na wadau wa kimichezo. Ikiwa mchezo wake ule wa dabi dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulitarajiwa kuchezwa Oktoba 18 kupelekwa mbele mpaka Novemba 7, sasa itaanza namna hii ambapo Yanga watakuwa wanakipiga dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utakuwa unapigwa pale uwanja wa Mkapa, ambapo Oktoba 22 timu zote hizo zimetoka kushinda mechi zao zilizopita. Yanga iliweza kushinda mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union, ambapo magoli ya Yanga yaliweza kufungwa na Carlos Fernandez, Haruna Niyonzima pamoja na Yacouba Songne, wakati Polisi Tanzania wenyewe walitoka kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Kumbuka Polisi Tanzania wanatokea pale maeneo ya Kilimanjaro. KMC vs Yanga uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mchezo huu unatarajiwa kupigwa Oktoba 25, wakati wenyeji KMC wametoka kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, huku Yanga ikiwa imetoka kushinda mabao 3 dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kutokea pale maeneo ya Tanga. Biashara United vs Yanga, mchezo ambao utakuwa unapigwa ile siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 10. Kumbuka kigongo cha mwisho kwa Yanga Oktoba 30 itakuwa ni dhidi ya wanajeshi wa mpakani. Hapa nazungumzia Biashara United ambao wao wametoka kushinda mbele ya Mtibwa Sugar bao 1-0, na huu ndio utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa mwezi wa 10 ambapo Yanga watakuwa wanakipiga dhidi ya Biashara United. Kumbuka hadi sasa hivi Yanga wameshaweza kucheza michezo mitano ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kuweza kushinda michezo minne na kuweza kutoa sare mchezo mmoja na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 13 hadi sasa hivi wakiwa wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara.